Mheshimiwa Deus Clement Sangu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia mawazo yangu kwenye wizara hii nyeti ya maji. Kwanza kama wenzangu nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya na msukumo mkubwa anaofanya kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maji. Lakini waziri mwenye sekta ndugu yangu Aweso pamoja na naibu wako ndugu yangu Kundo, mnafanya kazi nzuri, pamoja na naibu waziri aliyemtangulia Kundo pia alifanya kazi nzuri akihudumu kwenye wizara hii. Management yako nawe inafanya kazi nzuri, mimi nawapongeza. Lakini kwa namna ya pekee, kwa kuwa mimi mkoani nafanya timu na RM na timu ya wilaya, nimpongeze meneja wangu Boaz, anafanya kazi nzuri, na engineer Maganga, wanatupa ushirikiano mzuri na ndio maana mambo yanaenda. Mimi nitaongelea mambo mawili. La kwanza ni la jumla. Tumekuwa tukipiga kelele ndani ya bunge hili, miradi ya maji haiendi. Kama nchi, shida sio vyanzo vya maji. Shida ni financing kwenye miradi ili maji yaweze kuwafikia wananchi. Tuna maji ya chini na surface water, lakini ni namna gani tutayatoa wafikie wananchi ndio jambo linalotuumiza vichwa kama taifa. Leo hii umetoa hotuba yako Mheshimiwa Waziri, na concentration yako ulikuwa unaongelea habari ya Green Bond ya Tanga UWASA, na umeona kwamba Tanga UWASA ilivyo perform na ukachukulia mfano ni wazi ndio taasisi ya kwanza barani Afrika kutoa hati fungani ya kijani kwa maana ya Green Bond. Sasa huo ndio mwelekeo wa kutafuta alternative financing kwenye miradi ya maji. Tuking'ang'ania vyanzo vya Water Fund, P4R, sijui government fund, tutapiga mark time hapa, hatutaenda mbele. Huu mchakato ulikuwa ni mchakato mrefu sana, haujaanza leo, umechukua muda mrefu. Na kwa bunge hili nichukue nafasi pamoja na kukupongeza wewe Mheshimiwa Waziri, nimpongeze taasisi mbalimbali zilizoshiriki kwenye mchakato huu. Na kwa kuwa ndio uelekeo tunaoenda nao, lazima tuwape moyo ili tutakapokuja na jambo hili kwa taasisi nyingine watuunge mkono. Niwapongeze sana UNCDF, United Nations Capital Development Fund, wao ndio walitusaidia katika michakato ya kufund process zote mpaka hii Green Bond ikaingia kwenye soko, na sasa hadi tulipofikia ni hatua nzuri. Lakini tuwapongeze pia Tanzania Capital Market and Security Authority kwa maana CMSA kwa kusapoti mchakato na kutoa approval yote mpaka tumefikia hapo tulipo, na ni Green Bond ambayo inatupa heshima katika bara hili la Afrika. Lakini pia niwapongeze Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam, wamekuwa wakitoa ushauri mzuri sana, pamoja na benki ya NBC ambao ndio financial wanaosimamia hii Green Bond ya Tanga UWASA. Lakini kwa namna pekee Wizara ya Fedha, kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu hii Green Bond pia inahusika na approval kutoka Wizara ya Fedha na Ofisi ya Msajili wa Hazina. Mimi nitaongelea katika aspect ya uwekezaji. Tumeenda tumesubscribe, tulikuwa tuna malengo ya kupata bilioni 53 na milioni 120. Lakini within the time iliyoweka hii bond tumepata bilioni 54 milioni 722 na laki sita. Yaani tume oversubscribe sawa na asilimia 103 ambayo it's over and above. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa na ndio starting gear, game changer kwenye uwekezaji kwenye sekta ya maji. Green bond maana yake ni bondi inayotolewa kwa ajili ya mazingira, na dunia uelekeo wake ni kwenye utunzaji wa mazingira. Sasa leo hii una mamlaka sita zenye category A, class A. Tuna hiyo Tanga imeshaondoka, Tanga UWASA imekuja na Green Bond ambayo inaenda kufinance mradi mkubwa wa maji mkoa wa Tanga na ita extend mikoa jirani. Lakini kuna mamlaka ya maji Moshi, nayo iende kwenye uelekeo huo. Tukitoka hapo, mamlaka ya maji ya Dar es Salaam tayari najua wako kwenye pilot study, wanataka waingie na bondi ya bilioni 252. Tuombe Mheshimiwa Waziri, kama tulivyofanya Tanga UWASA, nao hawa tuende kwa spirit hiyo hiyo. Lakini Kahama, mamlaka ya maji ya Kahama nao wako vizuri, nao ni category AA, wanaweza wakaingia kwenye mfumo huu. Lakini pia mamlaka ya maji ya Iringa nao wako katika kategori, mamlaka ya maji ya Mwanza. Zote hizi tutapunguza mzigo wa kugombaniana. Bilioni 60 leo zimetolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kulipa madeni, lakini tunagombaniana mara mamlaka za maji, mara RUWASA, huku kuna vurugu mechi kila mahali. Kwa hiyo tukiwa tuna vyanzo vya financing, tutaondokana kugombania chanzo kimoja cha fedha, tutakuwa na vyanzo vingi. Nimeendelea kuishukuru Tanga UWASA. Mimi kupitia kamati ya uwekezaji nimepitia na mimi tangia mwanzo bondi inaanza, nimeifuatilia kwa sababu nilijua ndio itakuwa mkombozi. Na kwa kweli bodi ya mamlaka ya maji ya Tanga niipongeze, lakini na Engineer Godfrey Hill ni shujaa, na niliona Hata miradi mingine walichukua mkopo wa bilioni 7.2 ambayo imeleta maji kule Tanga, takriban wanavuna lita milioni 15, bilioni 7.2 waliochukua kwenye Benki ya Maendeleo ya Taifa. Sasa ndio spirit inatakiwa tuende kwenye mamlaka za maji, tusitegemee fedha kutoka kwenye mfuko mkubwa wa hazina. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi binafsi nimeona ni jema, na wewe sasa unavyokuja kuliongelea, uliongelea kwa msisitizo kwa baadhi ya mamlaka kama pilot nilizokutajia hizi sita kubwa giant, ili tuweze kumove mbele kama taifa. Kwa hiyo nitaka nitoe hilo wazo kwenye alternative financing kwenye miradi ya maji, tusikalili vyanzo vya kimoja tu ambacho tunagombaniana. La pili sasa, kwa sababu ya muda, niongelee habari ya jimboni kwangu. Habari ya kwanza ni usafiri, nilikuomba mwaka jana. DM wangu wa wilaya hana gari. Gari tumeomba, wenzangu naona hapa nakwambia tunakushukuru waziri. Mimi si kwamba sishukuru, najua tu niko kwenye waiting list. Naomba brother utuletee gari ili DM wangu anayechapa kazi afanye kazi kwa ustadi. Lakini kuna madeni ya wakandarasi kule ile bwawa la Kwela ni bwawa ambalo ni mradi wa bilioni 6, lakini yule anadai bilioni 2 mwaka mzima amestaki. Brother, naomba katika bilioni 60 uliopewa mbili hizo tuletee Kwela ili mradi wa Kwela uweze ku take off. Lakini pia mradi wa Kaoze Group, yule mtu mmempa kazi, ameenda kuchukua advance payment bond bank kama security, lakini hamjampa hela advance payment ya milioni 300. Kaoze Group imestaki, hamna kinachoendelea. Nikombe brother ukafanye haya. Lakini jambo lingine, mamlaka ya maji katika mji mdogo wa Laela, mmeanza mchakato, mnataka muifanye Laela iwe na mamlaka ya maji ya mji mdogo wa Laela ambayo itaweza sasa kuwa na watumishi permanent na kuendesha mambo yake binafsi kama mamlaka ya maji. Niombe hili jambo ulipushi, na ukifanya hayo kuna mambo mengi nitakuandikia kwa maandishi yanayohusu kero ya maji jimbo la Kwela na mkoa wa Rukwa, tukiwa na ajenda ya Lake Tanganyika. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.